Mambo vipi ndugu waandishi wa habari? Asanteni kwa kuja maeneo haya. Mimi naitwa Hamza Stone, meneja wa Tajiri Chui. Hapo nyuma kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hususan ni mimi kumpelekea mama wa Tajiri Chui gari kisha akalikataa. Na mwisho wa siku lile gari nilitoka nalo, nilikuwa nikielekea nalo maeneo ya Ifakara. Na mimi mwenyewe pia nilipata nalo ajali na liliweza kuungua lote likateketea katika mazingira yasiokuwa hayaeleweki, kwa kifupi hayaeleweki, lakini tulimwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu Tajiri Chui naye ana pesa zake nyingi. Nilipomwambia kwamba gari imeungua akasema hebu nirekodie hapo nitumie WhatsApp. Nikarekodi nikamtumia, akasema basi sawa, halina shida, achana nalo. Kwa hiyo leo nipo na mkubwa wangu Mandonga, Karimu Mandonga. Nadhani naye kuna vitu ambavyo kidogo alishaviona, anaweza akavielezea kulingana na jinsi alivyoviona, na anaweza akashauri nini kupitia bi mkubwa kukataa ile gari labda, au ile gari nyingine mimi niliyokuwa nayo ambayo mama alikataa, nilipata nayo ajali kisha ikafanyaje, ikaungua. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine ambavyo watu walikuwa wanajiuliza sana kwamba ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu nipo na mkubwa hapa, naye anaweza akalizungumzia kulingana na jinsi alivyoviona na kuwaelekeza Watanzania wengine ambao walikuwa hawajalielewa kiundani zaidi. Karibu sana mkubwa wangu.
Asante sana,
Karibu sana.
asante sana. Bwana, ndugu waandishi wa habari, kwanza habari zenu jamani. Waislamu wasalamu alaikum, Wakristo tumsifu Yesu Kristo. Na naongea hivi Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Najua Watanzania wengi wananiona na wanajua Mandonga yuko pale. Kwa hiyo nitapenda niwaelekeze jambo ambalo lilokaribisha hapa kwa ndugu zangu hao, na hili jambo linanihusu kwamba niko hapa na meneja wa Tajiri Chui, na pia naliongelea pia kwa Tajiri Chui vile vile katika uhalisia wa mitihani na changamoto zinazotokea kwenye hali ya maisha. Kwa sababu pia cha kwanza nataka kusema mimi nadhani kidogo watu watajiuliza kwa nini tumeweza kuita waandishi wa habari leo, kwa nini tumeweza kukaa nao waandishi wa habari? Maana yetu hizi habari zifike sehemu mbalimbali kwa Watanzania wote, wakawa wakijua kwamba Tajiri Chui katika upambanaji wake, meneja wake na mama yake mzazi wanaishi vipi. Lakini cha kuwaeleza kwamba vijana wote tunaokuwa Tanzania, nje ya Tanzania tuwaache, ila Watanzania hapa, vijana wengi tunaoishi Tanzania tujaribu kuishi na familia zetu kiusawia, tujaribu kuishi na familia zetu kwa hekima. Iza awe baba, awe mama, awe dada, awe mtu yote baki, tujaribu kuishi naye kwa hekima. Maana tukisema hekima au busara ni wewe kuwa na nidhamu na yule mtu. Inawezekana umemkosea akwambia umekosa, basi usilazimishe kukataa kosa. Wewe ni mtu ambaye akukubali tu kusema kwamba bwana, naomba nisamehe kwa kosa hili nilifanya. Mimi naamini kabisa maongezi hayawezi kuwa mengi na chuki haiwezi kuwa kubwa kwenye maisha. Kwa hiyo leo tumekuja kuongea hivyo baada ya kuhamasisha Watanzania wenzangu wote na vijana wa Tanzania tunaozaliwa na wazazi wetu. Maana duniani unasema wazazi ni baba na mama. Tunaanza na Mungu, anafuata baba na mama, na hakuna kama mama. Kwa hiyo changamoto nyingi zimetokea. Meneja Tajiri Chui aliweza kununua gari akampa meneja, kumpa meneja amfikishie mama yake, na kweli meneja alipambana kwa hali na mali akaipeleka gari kwa bi mkubwa. Baada ya kuipeleka gari kwa bi mkubwa ili kupelekea mama, mama akawa amekataa ile gari kwa maadili ya mtoto wake, kusema kwamba mtoto wangu maadili yake mimi sijayakubali na sio sahihi. Na akiwa hivyo kama si sahihi, lakini meneja kipindi hicho gari kaipeleka unajua, lakini mama akawa amekataa. Kwa alivyoikataa, meneja alipokuwa ameondoka nayo ile gari, siku ya siku meneja akawa amepangia safari nyingine. Kweli ile safari alikuwa anakwenda akapata ajali na ile gari iliungua. Kwa kweli sio mimi tu, hata wenzangu wengi wa Tanzania wengi waliokuwa wameona ile tukio, kwa kweli tulimuona bwana meneja akiwa ametoka katika changamoto hiyo ya ajali na gari ikiwa inawaka moto. Kwa kweli tulihuzunika sana na tulimuomba Mungu sana amwepushe na mitihani hiyo. Lakini baada ya mitihani hiyo, Tajiri Chui amekubali kwamba yeye ni mtoto Na hakuna kama mama, na hakuna binadamu aliyekuwa hawezi kufanya kosa. Kila binadamu ana makosa yake. Lakini baada ya hapo Tajiri Chui alijaribu kwenda na meneja kwa mama yake mzazi. Baada ya gari walikwenda kwa bi mkubwa, waliongea naye mama yake. Baada ya kuongea naye wakaweza kukiri makosa yake na kisha wakampatia pesa bi mkubwa, lakini mkubwa alikataa hiyo pesa bado. Alisema hawezi kuchukua hiyo pesa. Kweli baada ya kuongea na waandishi wa habari, lakini meneja alibidi amsihi Tajiri Chui na alimuomba mama, basi wakaondoka zao. Lakini mwisho wa siku kwamba mtoto kwa mama hakui, hata akiwa na watoto 400, mtoto kwa mama hakui. Hilo tulibebe kichwani vijana wenzangu, na hilo tujifunze kwamba mtoto kwa mama hakui, mtoto kwa baba hakui. Kwa hiyo sasa alipofikia ndugu yangu Tajiri Chui, na tunaweza kusema mwanamichezo, msanii. Kwa hiyo hata mimi swala limenigusa kama nikiwa mwanamichezo, msanii na kioo cha jamii. Kwa hiyo hii tukapata leo press, nikapata nafasi ya kukaribishwa na mimi niweze kuingiza neno lolote ambalo litamfikia Tajiri Chui, ama neno lolote litamfikia mama na wazazi wengineo waliokuwa mbali na vijana wengineo, ili kidogo kutengeneza amani katika haya maisha wanaoishi Tajiri Chui na mzazi wake. Kwa hiyo tulikuwa naomba kama mama mzazi wa Tajiri Chui, maana haamini hata sisi wote tuna watoto zake, kwa sababu sisi tumezaliwa na wazazi na mzazi mwenyewe mmoja wapo ni yeye. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kupinga mzazi mengi anayokusisitiza kijana wake, kwa sababu yeye ndio anaweza kuona jua. Kwa hiyo tunashongelea kwa hapa kwa waandishi wa habari kwamba Tajiri Chui amekiri kosa kwa mzazi wake na amekubali kwamba amekosea na achomkosea mama yake kwamba hataweza rudia. Kwa hiyo anachoomba mama hampokee kama mwanawe kwa mikono miwili kwa chochote atachokuwa nacho. Kwa hiyo na sisi tunafikisha ujumbe huu kwa mama yetu mzazi. Mama, tunakuomba na sisi kama mimi Karimu Mandonga Mtukazi, na kuomba mama, huyu kijana wako kama sisi tulivyokuwa vijana wako, kama unavyoona meneja hapa ni kijana wako. Kwa hiyo tunakuomba mama utusamee kwa mitihani iliyokuwepo katika dunia hii, na tunaomba mama umpokee kijana Tajiri Chui muda wote, wakati wote, atatafuta cha kwake chochote anachokipata, kama akija na kitenge, akija na sukari, akija na chumvi, akaja na kitu chochote, hata mafuta ya kupakaa. Mama, jaribu kumpokea mwanao, na tunakuomba kama mama tusamehe. Wanasema 7 mara 70, msamehe mwanao mama. Kwa hiyo sisi tunachoomba leo mama, ujumbe huu ufike kwako, tunaomba umsamehe mwanao. Mwanao amejirekebisha na amesema kabisa, amemwagiza meneja wake huyu kwamba hatoweza kukosea tena kwako jambo lolote. Kwa hiyo alitaka taifa zima, Watanzania wenzie wote, wanamichezo wenzie, wasanii wenzie wamjue Tajiri Chui kama amekiri kosa kwa mzazi, hautaweza kurudia kosa la aina yoyote. Ndio maana cha kufanya leo amemwagiza meneja, na baada ya kumwagiza meneja wake na nikaalikwa na Mandonga Mtukazi nijaribu kuweka neno kwa mzazi wetu limfikie kuhusiana na kumpokea kijana wake. Kwa hiyo kijana wake amepambana kile alichokipata, pesa zake alizokuwa nazo, ndio maana leo akaitwa Tajiri Chui. Lakini anachoomba mama kama mama, mwanao anapokuja nyumbani na chochote kile umpokee. Anapokuja na kauli yake yoyote ya kusema mama nimekosa, naomba umpokee, kwa sababu yeye ndio mzazi na hamna mwenye uchungu kama mzazi, nani kama mama. Kwa hiyo mama yetu tunakuomba, hatuna mengi ya kusema zaidi ya Mungu azidi kusimamia hili swala. Tajiri Chui unapokwenda nyumbani kwa mama, amini kabisa kakiri kosa kwa mama, na mama tunakuomba utusamehe wanao, hataweza kurudia tena vitu kama hivyo.
Sawa. Sawa. Una maswali?
Waandishi msipole wanangu, ndo kazi yenu hiyo.
Hapana, swali. Kwanza mimi binafsi nampongeza meneja na brother Karim Mandonga kwa kutambua pia na umakini mkubwa. Lakini nadhani ingekuwa busara zaidi kufahamu. Umeshaanza kuona tu mama anakataa gari, anakataa msaada wa mwanae, kitu ambacho ni kigumu kwa mtoto kabisa, kwa mzazi. Wazazi wengi wanafurahia mafanikio ya watoto wao. Lakini tu ameshajaribu kuwaeleza labda ni kosa gani ambalo lilifanya kwa mama mpaka ifikia hatua ya kukataa zawadi yake mtoto. Ni kosa lipi hilo ambalo mama alikuwa ni ngumu sana?
Sasa kwa uzuri wake waandishi wa habari, na hapa tuko na meneja, na meneja ndio alohusika kuipeleka gari kwa mama. Kwa hiyo tunaweza tukamwomba meneja naye akatumia fursa hii akajaribu kutueleza kwa moja au mawili anayopata kuyajua na alopata kueleza.
Sasa
Meneja, karibu bwana.
asante sana bwana kujibu hilo swali lako. Tajiri Chui ni kijana ambaye amejitolea sana kwa wazazi wake, kwa sababu ni mtu ambaye ameishi maisha magumu sana, amelelewa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo katika upambanaji wake amepambana, ajaribu kurudisha fadhila kidogo. Unajua mzazi ukishampelekea hata kitenge, kumpelekea sijui nini, basi huwa wanafurahi sana na wanaridhika. Na sisi katika imani yetu kama vijana tunasema kwamba mama akifurahi na riziki zako zinafanyaje? Zinafunguka, sio bana? Lakini sasa Tajiri Chui amekuwa ni mtu ambaye anajituma sana kufanya vitu kama hivyo, kuchukua zawadi yoyote kumpelekea, kwa sababu kulingana na yale mafanikio yake ambayo kidogo ashafanyaje, ameshapata. Hajafanikiwa sana, lakini kwenye kile kidogo ambacho tayari anacho aweze kumfurahisha nani, mama yake. Lakini sasa kitu ambacho mimi nakifahamu na kitu ambacho kinaendelea pale kwenye ile familia ni mamake na Tajiri Chui ni familia fulani hivi, ni wakoloni, naweza nikasema ni wakoloni, alafu ni watu ambao wanafuatilia sana masuala ya mitandao na imani tofauti tofauti ambazo zinakuwa sio nzuri. Kwa mfano, yule mama yeye amekalili kwamba mwanae yaani kwa mazingira ambayo kamlea ni mazingira magumu sana. Sasa anakuwa anashindwa kuamini kwa haraka kwamba hivi kweli mwanangu hizi pesa katoa wapi? Picha linaanza hapo. Hizi pesa ametoa wapi? Leo hii anamiliki gari, anamiliki sijui nini, msanii, anaimba, anafanyaje? Umeona? Kwa hiyo mama zetu siku hizi wamekuwa wana imani ile kwamba kila anayefanikiwa amefanikiwa kwa njia isiyokuwa nini? Isiyokuwa halali. Wao wanakimbiliaga kusema kwamba ni Freemason, ni Freemason, sijui ni ndagu, sijui yani mambo yamekuwa ni mengi sana. Umeona bwana? Kwa hiyo yule mama amekuwa ni mtu muoga muoga. Kwa hiyo hata kwenye familia yake tayari ushakaa kikao. Wakalipitisha kabisa kwamba bwana sisi hatuna imani na nini? Hatuna imani na mali za Tajiri Chui. Sio, unaelewa ndugu yangu? Hatuna imani na mali za Tajiri Chui. Hivyo basi hata alipochukua nani jukumu la kwenda kuchukua gari, nani ile gari nilifuata mimi, nilichukua gari kweli nikampelekea pale mkubwa, na yeye hakuwepo, alikuwa amesafiri, alikuwa South. Kwa hiyo mimi nikachukua ile gari kweli nikampelekea kama zawadi, kwa sababu ilikuwa kama vile Boxing Day, kwa sababu ilikuwa ni mwaka mpya. Sawa bana, nilipeleka ile gari kama mkubwa, gari hapa inabidi nimeletea nini, nimetoa mazingira nini, maelekezo nikupe kama zawadi itakusaidia hapa na pale. Yule bi mkubwa alichonijibu pale, mimi siwezi kuipokea hii gari. Hii gari mimi kwangu kama jeneza. Ina maana ukiona mpaka mtu anaongea hivyo, kashamezeshwa mambo mengi, yani anaamini vitu vingi tofauti tofauti. Akasema mimi hili gari ni kama jeneza. Kwa sababu gani nikasema hivyo? Ina maana tayari kishaaminishwa vitu vingi, siwezi kulikubali hili gari kama jeneza. Kwa sababu gani? Yaani yeye hana imani na namna kijana wake anatafuta nini pesa. Ndio ile tunakalili. Oh, huyu Freemason, sijui Freemason. Kwa mfano, labda nikupe mfano mmoja. Mkubwa wangu hapa Karim Mandonga. Ni mambo makubwa sana. Lakini mwisho wa siku nyuma pazia ukienda, haukosi maneno. Ni wakati wa Mungu tu umefika, lakini nyuma pazia ukienda binadamu walivyo, haukosi maneno.
Sahihi kabisa.
Utasikia yule tunajua anapokwenda anazungukia kwa nani? Kwenye familia yake kuna mmoja alifariki, isitoshe ndio hivyo. Yaani binadamu tumekuwa sisi ni watu wa design hiyo. Tumekuwa hatuamini katika upande wa Mwenyezi Mungu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwenye mafanikio wasema mti wenye nini?
Ni matunda.
Wenye matunda unapigwa mawe sana. Kwa sababu gani? Ina maana kila mtu anataka ajue kwamba kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Si unaelewa? Karim kaanza kupambana miaka mingi huko. Story inasema hivyo. Mbona hakuwahi kufanikiwa? Akaja kufanikiwa dakika hizi. Watu wanaanza kujiuliza kuna nini? Hakuna. Angeendelea kusota sana. Kuna sehemu alipita yule jamaa 1 2 3, Mandonga kuna 1 2 3. Kwa hiyo sisi binadamu tuko hivyo. Kwa hata bi mkubwa anataka apita humo humo chui, kuna sehemu anaenda sijui simuamini amini, mara anavaa cheni sijui pete. Kwa hiyo tumekuwa yaani wazazi wetu siku hizi wamekuwa ni wazazi ambao wanakalili vitu ambavyo wakiwa tu mtandaoni sijui Facebook nini, wamekuwa ni watu ambao wanakalili vitu vya ajabu ajabu. Wakati wanashindwa kujua kwamba vijana wanapambana wanatafuta pesa katika njia zao tofauti tofauti. Sawa. Na kuna mtu anatafuta pesa kulingana na yaani anatumia nguvu nyingi kulingana na jinsi maisha aliyoishi nyuma. Umeona bwana? Kwa hiyo wazazi wasio wana imani ya kuwa hawaamini vijana wao. Sijui wewe leo umepeleka shilingi 5,000 ambayo umeitoa wapi?
Hiyo inakuwa sio. Wakati wewe ni kijana mzima, una macho, una nini, miguu, kila kitu. So lazima upambane kulingana na maisha ambayo tayari umeshafanya, umeshaishi. Kwa hiyo bi mkubwa imani yake imekuwa ni ndogo na amekuwa anajazwa imani na marafiki zake wa karibu, ndugu, kwa sababu ile familia ilikuwa ni familia fulani ambayo yani ni familia fulani ambayo haijui chochote, yani ipo chini, hata kiteknolojia ipo chini, familia ya Tajiri Chui. Kwa hiyo mtu yote akienda pale akamwambia, mama, umeona mwanao amefanikiwa, siku hizi wanafanya hivi kweli, chawi sijui nini. Mama anasema ah, kweli bwana, mbona mwanangu alikuwa yuko hivi na sasa hivi amekuwa hivi. Kwa hiyo aenda kuamini hivi. Kwa hiyo kama jinsi alivyosema Karim Mandonga, mama aachane na vitu vya kusikia sikia tu. Sio kila mtu anayekwenda pale kumwambia chochote kitu akajua labda ni mtu sahihi kwake. Hapana. Kwani kuna mtu ambaye anakataa gari?
Hakuna.
Eh? Wewe mtoto umepambana, umempelekea mamako gari. Kuna mama mwingine pale mtoto wake mwizi tu, kibaka, haelewi afanyaje. Umeona? Kwa hiyo anakuwa anajisikia mazingira ya wivu. Umeona bana? Anakuwa anajisikia mazingira ya wivu. Kwa hiyo hawezi kupenda mafanikio ya familia fulani. Kwa hiyo kubwa ipo hivyo.